Mtakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishawahi kufika katika bandari ya Dar es Salaam na kuweza kuzungumza, na moja kati ya kauli alizungumza ni pamoja na kauli hapa. Tusikilize, afu nitakuja nikwambie ni kwa sababu gani nimeweza kukuletea hii kauli.
Ripoti litakapokuja ya yale magari ya ovyo yale ambayo ni ya wizi, na mimi nafahamu mpaka hata mletaji nafahamu na alichokuwa nataka kufanya, I have all the information, ila nataka mzilete ninyi information ili nijue kama tunaenda direction moja au wengine wana direction nyingine. Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka iishi. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure badala ya kukaa. Lakini
Haya, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna moja kati ya kauli hapa ambayo nataka uisikie vizuri kabisa.
yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka iishi. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure badala ya kukaa. Lakini
Yes. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ulivyomsikia kauli yake kwamba kwenye bandari kumekuwa na magari yanakaa muda mrefu sana, na yanakaa muda mrefu lakini pia hayauziki, yani hawauzi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa yakikaa muda mrefu tunaamini kwamba thamani pia inapungua.
Inapungua.
Umeona?
Yeah.
Sasa kama magari yako bandarini, kwa nini yasiuzwe? Lakini cha ajabu ni kwamba majuzi nimeona mnada ambao nadhani unakwenda kufanyika kama sikosei wiki hii, na huo mnada ni wa vyuma chakavu.
Mm.
Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini ifanyike mnada wa vyuma chakavu ili hali kuna magari pale bandarini?
Kuna magari.
Umeona? Kwa nini magari yasiuzwe ili basi yasikae muda mrefu yakaharibika? Sasa tupo na moja kati ya watu ambao wamepewa dhamana ya kuuza hivyo vyuma vya kavu. Tunataka kujua. Mkurugenzi, habari za asubuhi.
Salama salama salama. Habari ya asubuhi ndugu mtangazaji.
Salama kabisa. Kumekuwa na minong'ono au maneno mengi sana, lakini hapa kuna kauli ambayo nimeikumbuka ya Mheshimiwa Rais. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 27 nadhani, ilikuwa ni mwaka 2017, alifika bandarini na kuzungumza kauli kwamba kumekuwa na magari yanakaa bandarini. Lakini majuzi wakati napita katika magazeti nimeona gazeti moja lasema kwamba kuna mnada unafanyika bandarini na huo mnada ni wa vyuma chakavu, na wewe ni moja kati ya watu ambao unauza hivyo vyuma vya kavu. Lakini kwa nini sasa isiuzwe magari kauzwa vyuma vya kavu?
Unajua ndugu mtangazaji, vyuma vya kavu vinatokana na unajua sasa hivi bandari zetu zinapanuliwa sana. Kwa hiyo kuna ujenzi mkubwa sana ambao unaendelea pale. Kwa hiyo vile vyuma ambavyo vinatokana na ule ujenzi wa zamani, zile chuma za zamani, sisi tutapewa sasa hivi kuuza kwa njia ya mnada, na vyuma hivyo huleta hela sana. Wakati wa nyuma vilikuwa vinatolewa kama uchafu unaenda tupwa, wakati ile ni pesa. Kwa hiyo ni kweli kesho tuna mnada mkubwa ndani, tuna zaidi ya tani 400 za chuma tutauza kwa njia ya mnada. Ni kawaida yetu kila mara kufanya usafi wa kuuza vyuma vya kavu ambavyo vinakaa kule ndani bila mpangilio wote.
Ni kwa muda mrefu hatujasikia magari yakiuzwa bandarini, na tunafahamu kwamba kuna magari mengi tu bandarini ambayo yapo. Kwa nini mnada ufanyiki wa magari?
Mnada wa TPA sasa hivi kwa upande wa magari una kitu kama mushkeli kidogo ndani yake, kwa sababu unajua TPA wanauza magari ambayo yameshalipiwa kodi, ambayo yanadaiwa storage, lakini inapofanywa utaratibu ya kutaka kuyauza inaelekea kuna personal interest za watu kuhusu hayo magari, kwa sababu haiwezekani magari yakae miaka 4 miaka 5 hayauzwi, na kila TPA wanapoamua kwenda kufuatilia ili kuuza, unakuta kuna mtu mmoja anasimama anasema hakuna, hakuna. Sasa hii hakuna hakuna, sisi imeshatutia wasiwasi kwa kwamba ni among wa wale ambao hupenda kununua vitu vya serikali kwa bei rahisi ili waviuze kwa bei ya juu, kwa sababu haiwezekani kuwe na magari zaidi ya 80 yakae tu zaidi ya miaka na miaka hayauzwi, na ukiuliza kigezo kikubwa unaambiwa kuna mtu fulani anazuia, kuna mtu fulani anazuia. Sisi kama Makas, sisi ni madalali wa TPA, tunauza vitu vya njia nyingi kwa njia ya mnada. Tumeiomba tu serikali, inapoteza pesa mingi sana kwa hali hii, na unajua vitengo kama bandari, Kama TRA isipokuwa na macho makini ya serikali, upotezaji au uvujaji wa hela serikali ni mkubwa sana sana sana, kwa sababu vitu vinavyokuja pale ni vitu vyenye thamani na watu walishazoea mazingira ya kuvifanya wanunue kwa bei rahisi ili waweze kuuza kwa bei ya juu.
Nimeshawishika kukuuliza kwa sababu na kumbukumbu ya mahindi tani 5,000 ambayo yalikuwa bandarini, ambayo yalikuwa salama kabisa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini yakaja kuuzwa na kama chakula cha mifugo. Hauoni kwamba inaweza magari yao yakapoteza thamani na yakauzwa kwa bei ya chini kiasi kwamba kupoteza mapato ya serikali?
Exactly kabisa, ndugu mtangazaji, nadhani unaikumbuka historia ya mahindi. Historia ya mahindi mpaka sasa hivi kuna mahindi yako pale kwenye maselo yameshindikana kuuza kwa sababu ya mvutano wa kuuza. Sisi na TPA tulishafika kwenye kiwango cha kuuza yale mahindi kwa kilo shilingi 700, na tulipata mteja mzuri sana wa kuweza kununua kwa 700, na vile vile mteja huyo alikuwa yuko tayari kukodisha behewa karibia 32 za kuweza kubeba hayo mahindi na kuyasafirisha nje, lakini kutokana na urasimu wa kuvuta ni kuvute, mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu aliingilia kati hilo swala. Alijitahidi sana, lakini inaonekana hao wenye mamlaka yao wameweza kushinda mpaka nguvu ya kuweza kuiweza serikali kuipatia hasara kubwa sana. Yako mahindi mpaka sasa hivi yako hapo, na tumeona serikali imekaa kimya, watu wamepata, serikali imepata hasara, mahindi yameharibika sababu ya mvutano. Na hali hili linaloliona, kwa sababu pale bandarini pana upepo wa maji unaokuja wa chumvi. Gari inapokaa miaka mingi inapigwa na ule upepo linaharibika, linachakavu. Lakini tulikuwa tunamwomba waziri mwenye dhamana kabla hajamaliza muda wake, hebu afanye kazi moja nzuri, aende aangalie vitu vinavyoharibika kule bandarini, aangalie kwa nini huo mvutano wa kuuza magari upo, kwa sababu gani magari yako, wateja wapo, kwa nini hayauzi? Serikali inapoteza mapato makubwa sana bwana.
Kuna mvutano gani? Kwa sababu nimewahi kuona pia TRA wakiingia katika kuuza vitu vya bandari. TRA wanaingia vipi? Kuna tofauti gani kati ya TRA na TPA?
Zote ni mamlaka moja na zote ni taasisi za serikali, na zote zikiuza pesa zinaenda kwenye mfuko wa serikali, hakuna anayechukua hela pale. Lakini mvutano huo inabidi serikali au awamu nyingine ya wabunge watakaoingia bungeni waende wabadilishe sheria ambazo zinafanya serikali inapata hasara sana. Sisi tunavyojua kwa mamlaka tuliokuwa nayo na tunavyojua magari ambayo hayajalipiwa ushuru, TRA ndio wana uwezo wa kuyauza magari hayo kwa njia ya mnada. Lakini magari ambayo yamelipiwa kodi ya TRA, wameshachukua kodi yao, yana storage, magari hayo yanatakiwa yauzwe na TPA. Sasa utaona kwa nini sababu gari unaweza kuta Land Cruiser limeshalipiwa kodi, likiuzwa kwa storage, wao wanaona kwamba TPA watabona fit sana au nini, lakini ni halali yao kuuza. Na kutokana na minada yetu sasa hivi sisi tuko mwaka wa tatu ndani ya bandari, hakuna siku hata siku moja tumefanya mnada ambao umekuwa kuna kasoro. Minada yetu yote imenyoka, tunauza kwa bei ambazo hata mtu anauliza mmeuzaje uzaje, wanashangaa. Kwa hiyo mimi ningeomba kabla ya uchaguzi huu ifanyike, kwa nini hizi magari haziuziki? Kwa nini hizi taasisi mbili zisishirikiane ili serikali ipate mapato yake makubwa sana? Ukienda kule chini unakuta makontena yameharibika, unakuta magari yanaharibika, gari ya thamani imekuja ili iuzwe au imefikia kipindi cha kuuzwa, mtu ameshindwa kukomboa, lakini kutokana na macho ya watu au tamaa za watu ambao wanaliona ile gari wanasema niache kwanza, wacha kwanza, wacha. Sisi tuna ushahidi wa kutosha kwa nini hizi gari haziuzwi, na waseme kwa nini. Na Mheshimiwa Rais alishaenda huko mara mbili, waziri mkuu ameshaenda hapo mara mbili. Kuna kitu gani ambacho kiko ndani hapo? Kwa sababu sisi tunajua mamlaka hizo zina uwezo mkubwa sana wa kuuza vitu vilivyokuwa kifuata sheria.
Nadhani serikali itakuwa inasikia, na pia kwa mujibu wa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwamba vitu hivyo visikae bandarini muda mrefu. Labda kwa kumalizia, unafanya mnada wa vyuma chakavu kesho, utaratibu ukoje kwa mtu wa kupata hivyo vyuma?
Utaratibu wetu sisi tulikuja tukubadilisha utaratibu wetu ukawa ni wa staili nyingine. Sisi tunafanya mnada wa hadhara kwa vitu kama vyuma chakavu, lakini tunatoa kipaumbele kwa wale watu wenye viwanda vya chuma. Zamani kulikuwa kuna wimbi la vishoka, wao hununua kwa bei ya chini na kwenda kuuza kwenye viwanda vya chuma kwa bei ya juu, lakini sisi tumevialika viwanda vya chuma vije vinunue na watii vigezo na masharti ya NEMC na nini na kila kitu, kwa sababu mtu wa kiwanda akija kununua hapo, kama mnada uliopita tumeuza vitu More than 400 million, na ni vitu zamani walikuwa wanasema ni uchafu, ni unaenda tupwa. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuona serikali ina lose, watu wanahangaika, alafu kuna watu, baadhi ya watu kazi yao wao hawataki kuifanya serikali ifike mahali pake. Tunaona miradi yetu inayoendelea na Mheshimiwa Rais, ukiangalia miradi mikubwa mikubwa yote inaendelea bila sisi kupambana na kuitafutia serikali hela, miradi itakuwa malafu watu watapata kitu cha kuongea. Lakini kama tutashirikiana kwa pamoja, kwa sababu mimi sioni kuna ugumu gani hizo pesa zino zote zinaenda hazina. Kuna ugumu gani kusema hii mzigo umekuwa mwingi, mimi nimelemewa, hebu TPA na wewe nisaidie hizi, na wewe tufanye tuuze ili serikali ipate hela kuliko mali kuharibika inakosa. Ndio mfano wa mahindi sasa hivi yako pale imeshaharibika, hayafai. Serikali imeshapata hasara ya kutosha. Shirika letu la reli lilishapata kazi ya kubeba hayo mahindi mpaka mpakani, imekosa sababu ya mtu mmoja au mtu wawili. Nashindwa kuelewa.
Richard, kwa kumalizia, umekuwa pamoja na kwamba kazi ya mnada ni kazi yako, lakini umekuwa mstari wa mbele sana kwa ajili ya kuweza kupiga kelele aidha kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mapato ya nchi. Labda kuna chochote kitu ambacho nakipata kutoka serikalini?
Hebu rudia, sijakupata kiongozi.
Umekuwa mstari wa mbele sana kwa ajili ya kuweza kupiga kelele kwa ajili ya mapato ya nchi, ili hali kwamba wewe unafanya kazi ya mnada. Kuna chochote kitu ambacho unakipata kutoka serikalini?
Kwa kweli mimi nafanya kazi kwa mujibu na taratibu na sheria za nchi kama madalali wengine wanavyofanya. Tuna viwango vyetu vya kulipwa, na unapofanya mnada unaona kabisa ukiuza leo hii percentage unapata hii, maisha yanaenda. Lakini vile vile tunaona jinsi gani serikali ya awamu ya tano jinsi ilivyoweza kufanya mambo yake yakawa mahiri kuliko minada mingine ya serikali jinsi ilivyokuwa inachezewa. Zamani tulikuwa tu watu wanachezea minada ya serikali kwa sababu wanajua haina ufuatiliaji wa kina, lakini leo hii tunamchosha rais wetu afikirie bandari, afikirie uchumi, afikirie ndege, afikirie meli, afikirie nini, wakati kuna watu wana majukumu hayo ya kwenda na kukaa na watu, kukaa na madalali. Kusema hebu tuelezeni, kuna shida. Leo mimi niko ni mwaka wa ngapi pale, sijawahi kuona hata kiongozi yoyote amekuja kuniuliza hivi hapa kuna shida gani, hivi kuna shida gani, ili serikali iweze kupata mapato yake. Hakuna. Sana sana utakuta umeshtakiwa PCCB kwa sababu watu umewabana kwenye interest zao, wanakutafutia vikesi vya uongo uongo ili uweze kukwamisha, lakini kote wanakwenda wanashindwa kwa sababu sisi tuko straight kama rula.
Shukran sana Richard Paul.
Shukrani sana ndugu mtangazaji.
Asante. Na msikilizaji, huyo ni Richard Paul, kama tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na ishu ya bandari. Magari yamekaa pale, akina Emi wanatumia magari yale yale, hawajabadilisha magari, na kuna magari ya bei rahisi pale bandarini yamekaa. Kwa nini yasiuzwe? Hilo ndo swali. Uzwe, hilo ndo swali. Uzwe.